Naam, mpenzi mtazamaji wa JTV, tunakutangazia moja kwa moja kutoka mtaa wa polisi hapa mjini Tunduma mkoani Songwe, hata kukufikia hapo ulipo ulimwengu mzima, lakini pia hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kukaribisha sana wasaa huu mzuri, na hii leo naamini ungependa kujua mengi sana kuhusu watumishi wa Mungu wanafanya nini katika kuitangaza Injili ya Mungu kama agizo kuu. Na hii leo msikilizaji, nimekuandalia mtumishi wa Mungu ambaye niko naye hapa moja kwa moja, na utaenda kujua mengi sana kuhusu yeye ni nani, ametoka wapi, anafanya nini na anaelekea wapi. Na mtazamaji, ni naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Yohana Msigala wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ikulu Mount Horeb International Christian Center ambalo linapatikana jijini Mbeya. Na pengine nikizungumza na mchungaji moja kwa moja. Mchungaji, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina ndugu yangu, habari ya kwako?
Tunamshukuru Mungu, habari za majukumu yote na habari za huduma pia.
Yesu ni mwema sana. Habari za majukumu ni nzuri na habari za huduma ni njema, kwa sababu Yesu anaishi.
Naam, mchungaji, mtazamaji wetu wa JTV, tungependa pengine kujua historia yako hasa kutokea huko umetoka hata hapa ulipo, kazi umefanya wapi, umesoma wapi na vitu vingine kama hivyo, umepita wapi hata hapa huko jijini Mbeya. Alafu hata leo unaniambia kabla kuingia mitamboni kwamba ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja Mount Horeb Mbeya.
Yeah. International Christian Center.
Naam, karibu mchungaji.
Yeah.
Umetokea wapi hasa hapa kwa hapa?
Amina, amina, asante sana. Mimi nimezaliwa, asili yangu ni mkoa wa Iringa.
Naam.
Nimezaliwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo, kijiji cha Itimbo, na nimezaliwa mwaka 1973 tarehe 24 Januari, na nimesoma shule ya msingi katika kijiji hicho tangu mwaka 1981, nikahitimu masomo yangu mwaka 1987. Baada ya hapo nimekuwepo pale Iringa nikifanya shughuli za hapa na pale, lakini mwaka 1992 nikawa nimekuja katika mkoa wa Mbeya, hususan katika ile wilaya ya Chunya kwa ajili ya shughuli zangu za hapa na pale. Nimekaa na kimsingi nilimpokea Yesu mwaka 1991 tarehe 23 mwezi wa 7, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ya hii siku ni ya kihistoria sana kwangu ambayo siwezi kuisahau, na nimeendelea na Yesu kwa muda wa kutosha mpaka Bwana aliponiita nikiwa kijana kweli kweli, zaidi ya hivi unavyoniona, na nilitokewa na Yesu haswa sio kidogo. Ilikuwa tarehe 12 siku ya Alhamisi mwaka 1996 nikiwa katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Na kimsingi ni kwamba baada ya wito kuna kusubiri. Bwana anakuita kama alivyomuita Samueli. Kwa hiyo nikawa katika muda wa kusubiri kwamba nini nifanye na wapi nifanye. Kwa hiyo nimeendelea na shughuli zangu, nikawa mfanyabiashara mzuri kabisa. Nimefanya biashara za aina mbalimbali hapa jijini Mbeya. Baada ya hapo mtaji wangu ulipokuwa sana, nikaenda katika mkoa wa Rukwa, nikawa mfanyabiashara mzuri kabisa. Nilikuwa ninanunua ngozi za ng'ombe, kondoo na mbuzi napeleka Dar es Salaam. Wakati huo nafanya biashara, Bwana alikuwa ameshaniita tayari. Kwa hiyo nilikuwa na deni na Mungu, na Mungu alikuwa na deni na mimi. Sasa wakati nataka kufanya biashara, nilifika wakati fulani biashara yangu iliharibika kwa maana ya kudhulumiwa pesa ghafla bila kutegemea. Ilinipa shida kidogo, nikafikiri ni nini hili? Kumbe nyuma ya ile dhuluma Mungu alikuwepo nyuma. Nikawa nimerejea hapa mjini Mbeya, nimeendelea kuishi, nikaanza biashara za kutoka Mbeya mjini, nimeenda Zambia, nikajijenga tena, baadaye nikapata upenyo wa kwenda Namibia. Wakati najiandaa, nimeshajiandaa kwenda Namibia, mambo yangu yakaharibika sana. Kumbe katika uharibifu wa yale mambo sikujua kumbe Mungu alikuwa nyuma ya mambo. Kwa hiyo ikafika wakati Bwana akanitokea tena na kwa kupitia watumishi wa Mungu tena. Mungu alisema na mimi moja kwa moja, lakini kwa wakati huo Mungu ilibidi aseme na watumishi wengine wa Mungu ili kuleta maonyo kwangu. Na walinipa ujumbe wa aina moja, walikuwa ni wawili, wakaniambia kwamba kama utaendelea kushindana na Mungu, Mungu atakufuta duniani. Mmoja yuko pale Dodoma International Bible College na mmoja yuko hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo baada ya hapo nikajua na nikatambua kwamba wakati wa kumtumikia Bwana umefika. Kwa hiyo nikaenda chuo, nimesoma chuo cha Biblia. Baada ya kusoma chuo nikaanza kazi ya Mungu eneo la Ikulu karibu na chuo cha ufundi VETA. Nimeendelea kumtumikia Mungu, lakini namshukuru Mungu kwamba baadaye nikapata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri kupitia Ushindi FM Radio frequency ya 98.5. Kwa hiyo tangu nimeanza kufanya huduma kwa njia ya redio, kuhubiri kwa njia ya redio, takriban huu ni mwaka wa 4, na nimeona matokeo makubwa kabisa. Watu kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini, wapitaji kutoka Dar es Salaam, Moshi, Kilimanjaro, wapi, wamekuwa wakibarikiwa na wengine kuokoka kabisa na kumrudia Bwana. Na kwa bahati nzuri sasa, kwa sababu jiji la Mbeya ni jiji ambalo linapitika na watu wengi mara kwa mara, kwa hiyo pia nimekuwa na watu kutoka Kongo wakipita wakisikiliza Injili, basi wamekuwa wakinipigia simu hata kutoka kwa Kongo. Kwa hiyo kwa habari ya mikoa ya Tanzania, siamini kama kuna mkoa ambao kuna mtu ambaye hajawahi kusikiliza, kwa sababu napokea simu kutoka Kigoma, kutoka Mtwara, kutoka Musoma kule kabisa kule. Yaani watu wanapokuwa wanapita hapa, wengine wanakuwa wanakaa hapa. Kwa hiyo wakitoka, wakifika kule kwao, wanapeana taarifa. Napokea simu, nauliza wewe ulinijua wapi? Sasa bwana, siku moja tulipita hapo Mbeya, tukasikia Radio Ushindi 98.5, nilisikia mahubiri. Kwa hiyo nikachukua namba yako. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ninaufurahia wito, naifurahia huduma, sijawahi kujuta tangu nimeanza kumtumikia Bwana, na pamoja na changamoto zilizopo, nimemuona Bwana sana akiwa upande wangu na akifanya kazi pamoja na mimi. Maana imeandikwa Bwana hufanya kazi pamoja na wote wampendao. Kwa kweli nimemuona Bwana sana katika utumishi. Yeah.
Naam. Mtazamaji wetu wa JTV ni mchungaji Yohana Msigala akieleza wapi ametoka, lakini mchungaji, pengine mtazamaji kwa niaba yake sasa angependa kujua kuna changamoto ambazo zimekuwa zikionekana kushuhudiwa hasa kwenu ninyi watumishi wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Kuna changamoto ambazo mnazipitia, lakini pia kwa wewe mwenyewe binafsi. Je, kuna changamoto ambayo unadhani kwamba isingekuwa kazi ya Mungu ungeacha kwayo ukaende kufanya mambo mengine na urudi kwenye biashara kama ulivyotujuza hapo awali? Lakini pili yake hapo hapo, ninachokiona kama kuna mkanganyiko hivi kwenye huduma, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, nani, mitume, tumeona kama kuna mdudu kavamia huko. Nami nikiangazia maandiko kwenye kitabu kama sikosei Yuda anasema iweni makini, shikeni imani ya watakatifu, maana kati yenu wamejiingiza kwa siri watu ambao sio. Mchungaji, kuna nini hapo kwenye utumishi leo kwa Tanzania yetu, lakini pia ulimwengu mzima?
Okay. Unapozungumzia changamoto kila mtu aliyeokoka kwanza, changamoto lazima apitie, yani hazikwepeki. Lakini pia kwa mtumishi wa Mungu, changamoto ni kubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa sababu mtumishi wa Mungu yeye ni shabaha ya shetani. Kwa hiyo katika utumishi pia ambao Bwana ameniitia, nimekutana changamoto za aina mbalimbali. Kwanza, upinzani wa moja kwa moja kutoka kwa adui. Unajua shetani haja amevaa suruali. Shetani ili afanye kazi lazima aingie kwenye kiumbe. Na ndio maana hata kwenye bustani ya Eden aliingia kwa nyoka. Kwa hiyo upinzani tunaopata leo, wanakuja wanadamu, lakini nyuma kuna kuwepo na ibilisi. Kumbuka wakati tunaanza huduma kule Ikulu, kwanza watu walikuwa wanashangaa. Ilikuwa inafika mahali tukiingia kanisani tukifanya ibada, tukitoka tukaenda nyumbani, wanaweza kachukua matakataka mengi wakarundika kwenye sehemu ya kufanyia ibada. Fanya vitu kwa hadharani. Na sisi hatukuweza kujuta kwa nini wanafanya vile, tulijua kwamba ni adui. Lakini nje na hayo, nimekutana upinzani wa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipingiki, na huduma yoyote inapokuwa na upinzani ndipo unapomwona Mungu. Kwa sababu huwezi ukayasimulia matendo makubwa ya Bwana mpaka umepitia kwenye upinzani, umepitia kwenye changamoto, na Bwana amekutokea na Bwana amekushindia.
Unajua, kama Bwana angetuita tu mambo yawe mteremko, tungekosa nafasi ya kushuhudia matendo makubwa ya Bwana. Lakini jambo la pili ambalo umezungumzia kuhusu mfumuko wa watumishi wa Mungu, mimi wanasema jambo moja kwamba kila ilipo original na fake ipo. Yaani hii ipo siku zote, kwamba mahali popote walipo watumishi wa Mungu walioitwa na Bwana, ujue pia na shetani yupo. Na ndio maana Yesu unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo alitolea mfano wa mpanzi, kwamba mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake mchana, alipanda ngano, lakini adui alienda usiku akapanda magugu katikati ya ngano. Kwa hiyo hili shamba ni ulimwengu, na ndani ya ulimwengu kuna ngano na kuna magugu. Kwa hiyo changamoto upande wa imani pia ni kwamba kuna imani potofu, kuna watumishi ambao hawajaitwa na Mungu pia tunao hapa duniani. Huu ni ukweli usiopingika kwamba wataendelea kuwepo hivyo mpaka siku ya mwisho. Na ndio maana unaposoma ule mfano wa Yesu, wale watumishi waliposema tukayang'oa yale magugu, yule mkulima akasema hapana, yaacheni yakuwe pamoja na ngano, fainali ni wakati wa mavuno. Kwamba wakati wa mavuno mkulima atavuna ngano na kuweka ghalani na magugu atayatumbukiza kwenye moto wa milele. Kwa hiyo leo hii, kwa maana hii ni kwamba hata kama tungeomba kwamba Bwana zuia imani potofu, Mungu hawezi kuzuia. Ni wakati wake, kwa sababu Yesu alisema, unaposoma kitabu cha Mathayo sura 24 mstari ule wa 24, Yesu alisema kwamba siku za mwisho watokea manabii wengi, sio wachache, manabii wengi wa uongo na watadanganya wengi. Kwa hiyo hizi pia ni changamoto ambazo pia tunazipata, kwa sababu tunapofundisha kweli, tunahubiri kweli, wao wanapanda magugu, wanahubiri vitu vya udanganyifu. Na mara nyingi nikwambie, injili za uongo huwa haziwapi watu, haziwapelekei watu kwenye wajibu. Injili ya kweli inampelekea mtu kwenye wajibu. Wajibu ni nini? Lazima mtu atubu dhambi, aache dhambi. Lakini baada ya hapo lazima amtumikie yule anayemtumikia, yule aliyemwamini. Lakini hawa ndugu zangu, wao wanatangaza neema kwamba ukija kwangu utapokea muujiza, ukija kwangu utafunguliwa. Lakini kimsingi anayefungua sio mwanadamu, anayefungua ni Yesu. Na wao hawako tayari kukemea dhambi. Yaani mhubiri wa uongo kumpima ni kidogo sana. Hayuko tayari kukemea dhambi na hayuko tayari kufundisha utakatifu. Wao siku zote wanawapaka watu mafuta kwa mgongo wa chuma. Kwa hiyo changamoto ni hizo, changamoto zipo, tunakutana nazo, lakini tunaamini jambo moja, kwamba katika yeye tutashinda na zaidi ya kushinda. Maadamu Yesu yuko hai, injili itahubiriwa na watu wataendelea kuokoka. Kwa hiyo changamoto hazitaisha. Zikitoka hizi zinaingia zingine, zikitoka zinaingia zingine. Kwa hiyo zipo tu. Na changamoto ni nzuri sana. Na niombe kwamba watumishi wa Mungu na Wakristo kwa ujumla wasikimbie changamoto. Changamoto ni nzuri kwa sababu changamoto zinaimarisha misuli ya imani yako, lakini pia zinatengeneza historia. Hata ukisoma habari za Daudi, Daudi alipomshinda Goliati, wakati anakwenda kumpiga kabla hajamshinda Goliati alikuwa na ushuhuda, alikutana na changamoto, alikutana na simba, alikutana na dubu. Kwa hiyo alipomkabili Goliati, Daudi alirejea nyuma, maana historia yake ilijengwa na changamoto. Akamwambia mfalme Sauli kwamba yule Mungu aliyenishindia, nikamshinda dubu, nikamshinda simba, atanisaidia, nitamshinda huyu Mfilisti. Kwa hiyo ninashukuru sana, changamoto ni nzuri kwa sababu zinatujengea historia, lakini pia zinatengenezea misuli ya imani. Yeah.
Naam, mchungaji, kwa kifupi tu na kwa kurejea tu majibu yako ya kwenye swali la pili, mkanganyiko huu hasa kwenye huduma jamii sasa, kuna mtu anakutazama sasa, afanyeje, aishije ili kuweza kushinda haya, na hasa katika nyakati tuziendeayo za mpinga Kristo?
Ndio. Yes, ndio. Okay.
Naam, tuishije?
Okay. Jambo la kufanya ni moja tu, ni kukaa kwenye kweli ya Mungu. Kwa sababu pamoja na kwamba tupo wahubiri wengi, kuna walimu wengi, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Yaani ukisikia uongo pale na ukweli pale, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atakiaminisha ndani ya roho yako. Unaposoma Biblia, kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, zijaribuni hizo roho muone kama zimetokana na Mungu. Kwa hiyo Mkristo, mtu aliyokoka, anao nafasi ya kujaribu hizo roho. Lakini pia kwa yule asiyeokoka, anayeweza kusikia mtumishi wa Mungu wa kweli akihubiri na mtumishi pia wa uongo akihubiri. Unajua anakuwa katikati kwa dilema kwamba nielekee wapi, niamini kipi, niache kipi. Mungu ni mwaminifu sana. Imeandikwa Mungu anawajua walio wake. Mungu ni mwaminifu sana. Itafika wakati Mungu yule yule Atafika wakati atamfunulia kweli, ile kweli lazima ipate nafasi katika maisha yake. Kwa hiyo ni kwamba cha kufanya nicho tu ni kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wale hasa wasiojua kabisa, wasioingia na makanisani, wakasikia mahubiri ya aina mbalimbali. Mungu ni mwaminifu, hawezi akamtupa mtu akapotea jehanamu kabisa kabisa. Kuna siku Mungu atafunua ile kweli, itakuwa wazi ndani ya moyo wake, na atafika mahali atamwendea Kristo, atatubu dhambi na atakuwa mtumishi wa Mungu.
Kuna mtu yamkini yupo nyuma yangu huku anatamani kujua nini maono yako hasa kwenye kuifanya hii kazi ya Mungu. Lakini si tu hilo, kwa kuhitimisha, jamii nzima sasa ya Tanzania tuishije, tufanyeje, hasa nyakati hizi ambazo ni nyakati za utandawazi na kwa mujibu wa maandiko ni zama za uovu, tufanyeje?
Kwa maswali yako mawili nitayajibu kwa pamoja. Jambo la kufanya kwa watu, Biblia inasemaje? Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kwa hiyo niseme kwamba kwa mtu ambaye labda hujaokoka, wewe sikiliza tu mahubiri yote, lakini nayo imani kubwa kwamba Roho Mtakatifu atakuja akufunulie lililo jema. Mungu ni mwaminifu sana, na amesema kwamba katika neno kwamba mtoto akiomba mkate hawezi kupewa jiwe, akiomba samaki hawezi kupewa nyoka. Kwa hiyo Mungu anawafahamu wale watu sana kuliko sisi tunavyowafahamu. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa amekusudia wale watu waokoke na waende mbinguni, Mungu atatengeneza tu mazingira ya kuwafanya watu waokoke. Lakini kwa habari ya kwamba mtazamo wangu ni nini katika huduma, kwa mujibu wa kitabu kile cha Mathayo ile sura 24 ule mstari wa 14, Biblia inasema kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Maono yangu mimi ni kuifikia Tanzania, mikoa yote na wilaya zote, na kuifikia Afrika inapobidi, na kuifikia dunia nzima kwa ujumla inapobidi. Yaani huo ndio mzigo ulioko ndani ya moyo wangu. Natamani nihubiri dunia nzima. Na kwa sababu tunaishi kwenye kipindi cha utandawazi, ni rahisi sana kuifikia dunia nzima. Hayo ndio maono yangu, kwamba kabla Yesu hajarudi nihakikishe hata kama Marekani sitafika, lakini kwa njia ya mitandao ni wahubiri wa Marekani, ni wahubiri watu walioko Ulaya, Asia, Afrika na kila mahali, ili hata anapofika mbele za Bwana niseme, Bwana, nimefanya kazi. Bwana awe na sababu ya kusema, kaa hapa ewe mtumwa mwema, upokee sawasawa na jinsi ulivyofanya.
Naam. Mtazamaji, nikitizama wakati unakwenda hapa, mchungaji, kama unalo la ziada pengine kwa mtazamaji, lakini pia mtu ambaye atapata fursa ya kusikiliza moja ya mahubiri yako ambayo awali umeniambia kwamba uliyafanya Radio Ushindi ambayo inapatikana jijini Mbeya kwa masafa ya 98.5.
Yeah. Okay. Yeah. Yes. Mm. Yes. Yeah. Ndio.
Somo gani ambalo ungependa asikilize, ambalo mtu akisikiliza hakika atapona, na nini rai yako sasa kwa watazamaji wote kwa ujumla?
Yes. Okay. Si kwamba niliyafanya bado mpaka sasa ninapozungumza sasa bado ninafanya huduma kupitia Ushindi FM Radio mpaka sasa, na nategemea kufanya, labda nihame Tanzania, lakini kama nipo Tanzania nitategemea kufanya. Lakini ujumbe ambao ningependa sana mtazamaji na msikilizaji wa Radio Ushindi ausikilize sana sana kwa bidii ni ujumbe wa kuzitambua alama za nyakati, ujumbe ambao ninafundisha kupitia kile kitabu cha Daniel na kitabu kile cha Ufunuo. Nimekuwa nikifundisha takriban sasa miaka 3 kupitia Ushindi FM Radio. Lakini pia nitoe wito, kama yupo mtu ambaye hajaokoka unatazama sasa, Bwana akusaidie uweze kuokoka kabisa, kwa sababu siku ya wokovu ni sasa na wakati wa wokovu ni sasa. Lakini mwisho niwakaribishe sana wakazi wa nyanda za juu kusini na wakazi wa Tanzania nzima na dunia nzima. Najua sasa dunia nzima watu wanatazama sasa kwenye ibada zetu ambazo zinafanyika Mount Horeb International Christian Center, kanisa ambalo lipo Ikulu jijini Mbeya. Namna gani utafika? Ukifika jijini Mbeya, fika kwenye kituo cha daladala cha pale Mwanjelwa ama pale Kabwe, panda daladala za kwenda Uyole, shukia pale Ilomba. Kishukia Ilomba, panda bajaji za kwenda Machinjioni VETA. Lakini si hivyo tu, unaweza kunipigia simu kwa namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako. Ukinipigia simu utanipata, tutaongea, nitakupa maelekezo. Lakini pia unaweza ukafungulia redio yako ya Ushindi 95.6 kila siku ya Jumatatu saa 4 kamili asubuhi, Jumanne saa 4 kamili asubuhi, Jumatano saa 4 kamili asubuhi, Alhamisi saa 4 kamili asubuhi na Ijumaa saa 4 kamili asubuhi.
Lakini pia nina ratiba za usiku na vipindi vya usiku. Jumatatu nipo saa 4:30 mpaka saa 6 kamili. Alhamisi saa 4:30 mpaka saa 6 kamili Ya usiku, yes.
Usiku.
Jumatatu saa 4:30 usiku mpaka saa 6 usiku, na Alhamisi saa 4:30 usiku mpaka saa 6 usiku. Lakini pia Jumamosi nipo saa 4 kamili usiku mpaka saa 5 usiku. Lakini pia Jumapili ninakuwepo saa 2 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Kwa hiyo wiki nzima kuanzia Jumapili mpaka Jumapili niko redioni, na kuanzia Januari mpaka Disemba niko redioni. Kwa hiyo ninafikiri mtazamaji na msikilizaji utabarikiwa. Ukiwa mwaminifu kusikiliza utabarikiwa. Lakini pia nenda kwenye ukurasa wangu wa YouTube, andika Pastor Yohana Msigala, utakutana na jumbe pale, na Bwana atakubariki na Bwana atakufungua kweli kweli.
Mchungaji, nakushukuru sana. Sema neno tu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumesemea sana kanisani, tamka neno tu kwa ajili ya taifa letu na hasa viongozi wetu chini ya ndugu wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi tu niseme kwamba kwa rais wetu aliyeko madarakani tunamwombea, aelewe tunamwombea na tunamtakia mema ili kwamba amalize muda wake vizuri. Lakini pia nitoe wito pia kwa Tanzania, kumekuwa na kilio kikubwa, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu ni wimbo wa taifa.
No.
Mimi niseme kwamba tufanye tu kazi kwa bidii na kumwomba Mungu kwa bidii. Mungu ni mwaminifu sana. Bwana ametuweka kwenye nchi nzuri, nchi iliyojaa mito, iliyojaa ardhi nzuri. Tufanye kazi kwa bidii. Unajua watu wanalalamika wakati hali ngumu. Utashangaa kijana toka asubuhi amekaa tu ameandika 4, anasema hali ngumu. Hasa hali ngumu haiwezi kuwa hali ya baraka au ya neema bila kufanya kazi. Unajua hata Israeli walikuwa nakula mana wakiwa jangwani, lakini walipofika kwenye nchi yenye rutuba, nchi inayolimwa, nchi yenye mito, yenye maji, Bwana alikomesha ile mana. Akasema salimeni mazao ya wote na muweze kuvuna na muweze kula. Lakini pia nitoe wito kwa wanasiasa wote kwamba ni vizuri sana tukadumisha amani na utulivu na utengamano, kwa sababu ndio desturi yetu sisi wa Tanzania.
Naam, mchungaji, ni kushukuru kukaribia hapa JTV na asante, wasalimie watu wa Mount Horeb huko. Natumai mtazamaji sasa atakuwa amepata kitu hapo, lakini pia ataendelea kufuatilia mahubiri kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Yes. Amen. Bwana akubariki sana mwandishi wa habari.
Naam, nikushukuru sana.
Amen.
Naam, mtazamaji, asante kuungana nasi kwa akali dakika kadhaa. Umemsikiliza na kumtazama mchungaji Yohana Msigala wa kanisa la TAG Ikulu Mount Horeb International Christian Center ambalo linapatikana jijini Mbeya. Na usije ukasema namba kwenye skrini hapo chini zinakwenda haraka haraka, pengine hujazisikia. Nikutajie tu kwa kifupi nambari ya mchungaji Yohana Msigala ambao umetoka kumtazama sekunde chache kutoka sasa. Waweza kumpigia kupitia nambari yake ya simu 0755 11 50 27, 0755 11 50 27, lakini pia kupitia 0712 66 60 66 26 29. Kama alivyosema mchungaji Msigala kwamba ujumbe wake wa muhimu na ambao ningetamani kuusikilize ni usitambue alama za nyakati. Mimi nazitambua rafiki, kazi kwako. Tambua alama za nyakati, angalia namna unavyoenenda. Mwisho wa siku simama mahali ambapo nadhani hata kesho Yesu anavyorudi atakukuta umesimama na uko salama. Nikushukuru sana kutenga muda wako hata kututazama JTV. Endelea kutazama vipindi vyetu, lakini pia tutumie fursa hii kukukaribisha endapo nawe unatamani kutangaza nasi, tafadhali karibu, utatangaza nasi na utakuwa ni rafiki na sisi, kwa sababu sisi na wewe ni familia moja. Karibu sana JTV, tunapatikana mtaa wa polisi hapa Tunduma, mkoa wa Songwe ambao ni mkoa wetu mpya, lakini tunatumai tutafanya vizuri sana na wewe. Nikutakia wakati mzuri, na kwako naitwa Josea Sinkala, nikutakia wakati mzuri, endelea kutusikiliza lakini pia kututazama. Karibu JTV. Wakati mwema.